Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba kama Simba. Diamond anakwambia yeye hapoi haboi, lakini sasa hivi kidogo kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maana amesitisha shughuli yake ya kuachia nyimbo. Lakini anakwambia mwezi Ramadhani ukiisha tu, mwezi Ramadhani ukiisha itakuwa ni kazi juu ya kazi, ni kazi juu ya kazi. Nadhani tunakumbuka Baba Levo ashawahi kutusanua kwamba Diamond ametenga magunia matatu ya pesa kwa ajili ya mziki mwaka 2023. Na Diamond pia akatuambia kwamba kama mwaka jana walishindwa wasanii kumzidi kwenye mauzo, kama mwaka jana wasanii walishindwa kumzidi kwenye mauzo, basi mwaka 2023 wasitegemee kumzidi kwa sababu ni mwaka wake wa kazi. Tumeona ameweza kutoa ngoma mbili ambazo zote zikawa ni hit. Of course alitoa ngoma kama tatu na My Baby, yes of course ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Japokuwa hajaitolea video lakini inafanya vizuri kweli kweli, inafanya vizuri sana. Ametoa ngoma tatu zimeenda viral. Ametoa ngoma Zuena, ametoa Yatapita, ametoa na My Baby, ngoma ambazo zinafanya vizuri, lakini anakuambia kwamba baada mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinachofuata ni baraa nzito. Na hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video akionyesha yuko studio akiwa na ndugu zake Ricardo Momo, akiwa pia na Di Santos yeye mwenyewe na baadhi ya watu wengine pia wakiwa wameenda pale studio, wakiwa na anafanya kazi, yani ni kazi juu ya kazi, anaendelea kufanya kazi. Mambo ni mazito, mambo ni baraa. Kwa mwamba ni kazi juu ya kazi, hataki kupoa, hataki kuboa. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Diamond Platnumz ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa na ndugu zake, akiwa kazini, akiwa studio. Anakuambia baada ya mwezi Ramadhani itakuwa ni kazi juu ya kazi. Tuangalie kwanza video.
And I feel Rajo. And I feel Rajo.
Kabla kuangalia video, Diamond akaja akasema kwamba kiufupi Ramadhani kisha tu tunaanzia tulipoishia. Anakuambia Ramadhani ikiisha tu, Ramadhani ikiisha wanaanzia walipoishia. Kwa maana yake itakuwa ni kazi juu ya kazi, ni kazi juu ya kazi, ni mwendo juu ya mwendo, mziki juu ya mziki, ni kazi juu ya kazi. Na anakwambia yeye ataanzia pale alipoishia. Kama alishia kwenye Zuena, basi ataanzia pale pale kwenye Zuena, ataenda mbele. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona. Lakini japokuwa wasanii wetu huwa wanatuahidi mambo mengi, lakini utekelezaji huwa ni mdogo sana. Anaweza akasema hivyo, lakini utekelezaji ukawa hakuna, ikawa ni 0 0 0 0. Kwa hiyo acha tuone kama kweli Diamond anamaanisha anachokisema, huende kama ndio hivyo tukaja kupata mziki mzuri tena kama alivyotuahidi toka mwanzo, toka mwaka unaanza kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wake wa mziki. Kwa na mashabiki zake wajiandae kuendelea kupata burudani nzuri, kupata mziki mzuri. Huu mwaka ni wa kwake, tunasubiria tuweze kuona kama itakuwa ni hivyo. Naona Kinest Kids, naona mambo ni mengi kweli kweli hapa. Ricardo Momo, De Santos, familia kama familia. Nahisi kama vile siku hizi hii familia Diamond na ndugu zake hao wa kiume kidogo upendo umeongezeka sana. Yaani siku hizi naona mara nyingi wapo wote, utaona wapo swimming wanaogelea pamoja, utaona wako wapi wako pamoja. Kwa hiyo kabisa kweli hii familia sasa hivi naona upendo umerudi kwa hali ya kasi, hali ya juu kweli kweli. Wanapendana na maisha yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Wewe anasema kwamba Diamond anasema Ramadhani kisha tu moto unaanza upya, yaani kama ni kuwaka basi unawaka kweli kweli, unaanza upya. Tunasubiria tuweze kuona Diamond sasa, tunasubiri sana. Na sisi tunataka wasanii wetu mfanye kazi, yani tunataka mfanye kazi, mziki uende mbali. Sio kila siku story tu jamani, maneno yanakuwa ni mengi, vitendo vinakuwa ni kidogo. Tunachotaka sisi ni kazi. Tunataka tuone kazi zinafanyika kweli kweli. Tunataka tuone mziki unafanyika kweli kweli. Unasema kwamba nimependa kwa kweli. Unasema kwamba amin, asikilize kwanza single again ya kwake Harmonize, alafu ndo aje aongee anachotaka kukiongea. Unasema kwamba anajitisha mwenyewe nyimbo mbovu, mnatolewa. Anajitisha mwenyewe nyimbo ni mbovu, mnatolewa. Kwamba nyimbo za Diamond ni mbovu, kwa hiyo hamna chochote hapo, hakuna cha kumtishia mtu yeyote na wala hakuna cha kumwambia mtu yeyote kwamba eti ngoma yangu zinakuja ngoma ni kali sini. Anasema kwamba hamna ngoma hapo ya maana, zote ngoma zake hazina uzuri wowote, hazina ubora wowote. Konde Boy ndo habari ya mjini. Wanasema hao ni wajinga, wanacheka nini sasa jamani? Wanacheka nini sasa kwa mfano? Anasema mbona unacheka nao, kwani mbona ndio umecheka? Kwani wewe ni mjinga pia? Wasema mashallah, tunakusubiri mzee baba, achana Harmonize ambaye yeye hata mwezi Ramadhani hajui, anaendelea kufanya tu kazi. Kila mtu ana imani yake jamani. Harmonize of course naona sivyo hajataka kupoa. Huenda hata pia kufunga huenda hajafunga kwa sababu anawezekana akawa na msongo wa mawazo, ameachwa. Kwa hiyo anaona haina hata haja ya kufunga. Sasa anafunga nini wakati ameachwa? Mtu alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anapendana, afu leo hii wameachana. Kwa hiyo kwake inakuwa ni maumivu fulani hivi ambayo anakuwa anapitia kwa sasa hivi. Kwa hiyo wamwache tu. Wanasema mashallah, mfalme mwenye mziki wake Tanzania, hakuna kama wewe Diamond Platnumz. Tunakutegemea wewe kwenye mziki wa Bongo. Watasubiri sana lakini hawatakuweza. Wewe ni habari nyingine, wewe ni international artist. Wanasema mfalme mwenye mziki wake mjini. Wanasema fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Wanasema kwani aliishia wapi? Kwani aliishia wapi jamani? Nikumbusheni, maana mimi sijui hata Diamond aliishia wapi kwenye mziki. Nikumbusheni aliishia wapi na mimi niweze kuunga mkono atakapokuja kurudi baada ya mwezi Ramadhani. Aliishia kwenye Zuena. Wasema kwamba kwani yeye ndio msanii. Wasema huyo hana mpya tena, labda aende India akapunguze mdomo wake, ila kwa mziki hapana. Yeye ni Mr Nice, yeye na Mr Nice hawana tofauti kabisa, ameshaishiwa kifupi. Wasema kwamba pamoja na kutokuwa na jipya, ila ndio msanii namba 1 East Africa. Sasa hao wa chini yake sijui wana hali gani, ila okay, anyway, acha tukusupport na wewe kwamba ameishiwa, tukuunge mkono, sio ukajisikia vibaya. Wasema kunywa Pepsi, niko njiani na kuja kulipa. Unasema kwamba kwani alishia wapi? Maana Zuena kapita na zake atapita nayo, imeenda na maji hayo, ngoja tuone, maana hayo yajayo yanafurahisha kweli kweli. Unasema kwamba yeye hajataja majina ya nyimbo zake, amesema alipoishia, hajataja majina ya nyimbo zake, majina ya nyimbo zake hayajataja, anayajua. Wasema moto si ndo ule ule jamani, hakuna chochote. Wasema kwamba Baba Levo alisema hivyo mwezi wa kwanza, ila hatujaona kitu, atoe ngoma na wengine tuweze kuona kama kweli ni msanii mkubwa. Wasema yani ni mwendo wa mawe from King himself Diamond Platnumz. Hakuna kama wewe, hakuna kusimama mbele yako. Wewe ndo Diamond mwenyewe, wewe ndo Simba. Wenye chuki wachukie, lakini wewe ni habari nyingine, wewe ndo kabali yao. No, wachukie wasichukie, wewe ndo habari ya mjini kwa sasa. Wewe unajua mziki na mziki unakujua. Na kupenda Diamond Platnumz, Simba, Diamond Platnumz chui. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusoma maandishi yale kwa subscribe, inatokea kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless kwa info nyingi zaidi.